Hasa katika mechi tofauti na ligi tofauti ambayo mmeshiriki. Vikombe vingi mmeshinda, mashindano mengi mmeshindana kwa mafanikio. Lakini kwa sababu lilotuleta hapa ni timu ya Marumbo na jinsi gani inaweza kushiriki huko iendako. Kwa mimi kwanza nipongeze, lakini pia nitumie nafasi hii kuzungumza mawili matatu. Marumbo, nyinyi mna historia kwenye mpira, lakini historia yenu inabebwa zaidi na mafanikio yenu. Kwanza mjipongeze. Kiongozi katika halmashauri ya Kisarawe. Pia nilikuwa na ndoto au mawazo ya kuanzisha kombe kwenye kata yangu ile ya Kibuta, kwa maana kuleta michezo. Na niliongea na viongozi wangu wa chama na serikali pale, akiwemo mwenyekiti wangu hapa Mheshimiwa Magomba, mwenyekiti wangu na katibu wangu pale ndugu yangu mmoja, sitaki kumtaja hapa. Nilipokuwa na wazo ile ya kuanzisha mashindano yangu ya kata pale, akaniita. Mimi ni mwenyekiti wangu wa jukwaa la Wazalendo, huyu ni bosi wangu. Kwa hiyo akiniita inabidi niende pamoja na mheshimiwa wangu diwani. Mimi nikaacha shughuli zangu zote. Akasema bwana Mpendwa ananiita hivi kuna nini? Kata. Ni kweli si kweli? Nikamwambia ni kweli. Lakini mashindano yale kwa ajili ya vijiji vyangu vinavyozunguka kata ya Kibuta. Akasema hapana. Mimi kuna timu yangu moja ya Marumbo naomba uialike katika mashindano haya. Sasa ukileta Marumbo tena si balaa hii. Akaniambia hapana, michezo ni furaha. Kwa hiyo unapoingiza timu tofauti ndio unaleta ladha nini ya michezo. Na mimi kwa heshima yake, kwa sababu ni mwenyekiti wangu bwana Mpendo, mwenyekiti wa jukwaa mkubwa sana, msimuone hivyo. Mheshimiwa Mpendo oye. Oye. Nikapiga goti mheshimiwa mwenyekiti. Na hapa nasema mbele ya timu yako, nimekubali mheshimiwa mwenyekiti. Nikamkubalia na nikamwambia mwenyekiti wangu wa chama pale na katibu wangu na nani wana organize ile yale mashindano ya kata yangu, akasema bwana lazima tuzialike timu. Lakini kama tutaialika Marumbo basi tualike na timu nyingine. Timu kama Manyomango, Boga, Msanga, Mzenga, Masaki. Na mwishoni tena nao Msimbo, baada ya kusikia wenzao wamealikwa Marumbo wakasema oh, na sisi na nini na Mumo. Bwana mwenyekiti, na mimi nisamehe bwana. Yeyote atakayechukua kombe hili uwe huru bwana. Ndio ukasema oh bwana, kwa ile kombe umeona sasa.
Niko huru. Hapa niko huru.
Usiniadhibu mheshimiwa mwenyekiti.
Marumbo kwangu.
Haya basi Marumbo na ujirani mwema nikakubali kwa nia moja, nikasema basi Marumbo wawepo katika mashindano yetu. Lakini Mpendo ana fukunyuku huyu, msimuone hivyo. Marumbo usiku huo umefuata nini? Bwana niko nao hapa bwana, umepangiwa si humu si wapi, wanataka kwenda kushindana. Hapa nimeweka loudspeaker wanakusikia. Kwani kushindana mashindano yameanza. Oh bwana, anachokwambia oh bwana, wamepangiwa kituo lakini wana vifaa kazi, wanataka waandaliwe, muda nyuma kwa mdogo na nini. Si tuna mheshimiwa mwenyekiti, na bahati nzuri wawakilishi wenu mwatuma wakawa wameleta barua rasmi kwangu. Tukasema basi, nikakaa na mwenyekiti Mpendo nikasema bwana, mimi hawa bwana wa Marumbo ni ndugu zangu. Na mimi sina fedha ya kuwasaidia hao bwana. Lakini kwa sababu tulishawaalika kwenye mashindano yetu yale ya kata, na katika mashindano yetu yale ya kata tulishasema kwamba timu zote zitapata vitendea kazi kabla hazijaenda kwenye mashindano. Basi kwa ridhaa yako mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu tuwapendelee tuanze kuwapa kabla ya wenzao ili wapate muda wa kujiandaa na mashindano hayo ya huko mkoani. Kwa hiyo angalau kile kidogo tulichokuwa tumejaliwa tuweze kuikabidhi hapa ili mfanye maandalizi ya hayo nini mashindano. Kwa hiyo shukrani hizi zote ziende kwa mheshimiwa Mpendo. Mpendo yeye kubwa kabisa kusema bwana limetoka kwa bwana mmoja anaitwa Lunyalile, jina lake maarufu nani? Kibu VUMCOGA ndio Mwisumbusa. Na mkurugenzi wa VUMCOGA ndio mdhamini wa vifaa kazi katika ligi yangu. Mkurugenzi bwana Abutwalib yeye ndio anaidhinisha hela kutambua uwepo wake. Bwana kaa chini bwana. Mtufu wa Mwege. Hapo kuna Wazaramo hapo? Ah. Kila hamoja. Mikangala gane? Kila moja. Kwa sababu ndio hivyo jamani.
Wanasema kidili kidili mtupu wa mwege na mikanga ilagane kugurukila amoja. Songele kutali. Wala utigisa. Oye. Marumbo oye. Na mnyera mgema kana kibiki amise. Kana kibiki amise. Ukishindwa kuachia unaweza ukazama nayo huko. Mbela nguvu? Wewe ukisema una kitupu la chai. Tunakiona kama hivyo. Kwa jitihada zenu, kwa mioyo yenu, mmeona ile swala mlifikishe, angalau na sisi kama tunaweza kuchangia tuweze kufanya kuchangia. Na wanasema naamini wanasema kwamba uona yosi damtitu ujue ng'anda wewe ndio. Si ndio hivyo? Na ngodi mbisi ukimiliza ikivu. Nzuri hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kidili kidili mtupu wa mwege, sisi leo tumekuja, hakuna kikubwa, lakini hicho hicho kidogo tulichokuwa nacho tunaomba tuwakabidhi. Captain yuko wapi? Kama kwenda uwanjani. Bwana nenda huko kapata nani?